Karibu Tuzo Online.
Najua we unaweza kuwa unajua lakini unajua hujui. Kuna mchezaji hadi sasa hivi yuko timu ya taifa lakini kurudi kwenye timu yake hataki. Sasa hujui amemsibu nini. Lakini ukiangalia umemuona Bernard Morrison ilikuwaje? Watu wameenda mpaka huko kasi. Umeona? Lakini hapo hapo baadaye walivyoona kwamba sie tulikuwa na longolongo, wamemrudisha tena. Kwa sababu mimi siamini kwamba mtu aliyokutapeli umpe tena hela yako urudi uwe na mapenzi nayo. Kwa hiyo ina maana wanajua walichokifanya mwanzo, kwa hiyo wakarudi tena. Lakini ukasikia wamefungiwa usajili kwa ajili ya nani? Ukaambiwa mtu fulani, kocha. Umeona? Sasa hawa ndio hivyo.
Wanataka kufungiwa na kocha tena kuhusu kocha. Wanataka kufungiwa tena.
Si umeambiwa kocha sijui hawajamlipa hela yake, wakasema oh tumelipa sijui kwa awamu. Ina maana yameibuka kama hayo, lakini Simba huwezi kusikia hiyo. Viongozi wetu wako makini, wanajua wanachokifanya, wapo. Unajua kiongozi akiwa mwadilifu na akiwa mweledi, basi hayo mambo hayawezi kutokea. Ndio maana unaona kila kitu kinaenda sawa. Unamuona Okwa hayupo lakini halalamiki. Unamuona Akpani hayupo lakini halalamiki. Kwa hiyo Simba kila tunachokifanya tunakifanya kisomi, tunakifanya kitu kubwa. Huu ndo ukubwa wa timu kubwa. Klabu kubwa lazima ifanye mambo ya maana.
Kina nani hawafanyi hivyo? Kina nani ambao hawafanyi kama mnavyofanya nyinyi?
Hawa wenzetu, kwa sababu karaha unaiona kwa wenzetu.
Yanga.
Yes, Yanga.
Sasa muda wote unazungusha namna hiyo.
Karaha ulikuwa unajua, sema unataka tu twende huko, lakini kujua unajua. Ndio maana unaona huo ni Azam kuna makelele, huo ni Simba kuna makelele, lakini kwa huyu tu ndo kuna shida. Kila unapokwenda unaona shida. Kwa hiyo ina maana Simba, tukisema kwamba Simba viongozi wetu wako makini na wana uweledi, basi inabidi watu wazingatie hilo.
Nyie klabu bingwa, wenzenu shirikisho, lakini wenzenu ndo wana hela nyingi kuliko nyinyi. Kwa mitandaoni tunaona huko.
Hela inayotakiwa kutoka inajulikana na inaonwa CAF pale wanaandika inatoka hela hii. Kwa hiyo hiyo hela nyingine ambayo inatoka mfuko wa huku inaingia mfuko wa huku, ambayo suruali hiyo hiyo moja hiyo sisi tunakuwaga hatuitambui. Hela ni moja. Ilotoka kule inajulikana, hii imetoka kweli wamepata, na sisi tumepata, na hela ya mama sisi tumepata. Yaani sisi tumepata nyingi kuliko wao.
Sasa mbona
Mwanzo walikuwa wanatubeza. Sasa hiyo inayopigiwa hesabu nyingine ya tajiri, yani hela iwe ya tajiri huyo huyo anayodhamini timu, alafu hiyo hiyo useme katoa, hiyo ni kama umetoa mfuko wa kushoto umepeleka kulia. Kwa hiyo hatuwezi kuihesabu kwa sababu hatujaiona imenani, lakini ile ya kule wanaopewa na CAF ile inajulikana, na ya mama inajulikana iko ngapi. Kwa hiyo Simba amechukua 45, yeye amechukua 40. Mwanzo maneno yalikuwa mengi, maana walikuwa wanaipigia hesabu ile hela. Yaani Simba ukishindana na bato yoyote ile, lazima atakugalauza, kwa sababu hata ulivyoona ilivyokuja ile hela ya Azam mwanzoni tu walianza tambo nyingi, mwisho wa siku tukawagalauza wakajitoa kabisa.
Chama huko matuzoni huko CAF, Chama kila sehemu jina lake lipo. Simba imetoa wachezaji wanne kwenye kikosi, wawili wanagombania goli bora, Chama kachukua, lakini mambo ni mengi pia. Chama mchezaji bora pia wiki iliyopita. Chama huyu, Chama huyu, Chama huyu.
Huyu Chama watu kwanza nyuma walikuwa wanambeza, na Chama akiwa anabezwa ye mwenyewe anachokia, ndo anaongeza nguvu zaidi. Chama wa sasa hivi ataimbwa kila sehemu, kila sehemu Afrika ataimbwa. Ndio maana unamuona mara kwa mara anaingia kwenye vinyang'anyiro tofauti tofauti. Umeona? Na Chama kama kuna kitu kimoja ataacha, mimi nina hakika kwamba Chama atafunga magoli mengi sana.
Kitu gani atakiacha?
Kama ataacha ile, yani ili afunge lazima mtu amgalauze chini. Aidha akae chini au alale chini ndio yeye afunge. Kwa sababu hataki kufunga akimuona beki kasimama, hii akiacha hii, basi nina hakika kwamba Chama atakuwa mfungaji bora. Maana yeye anavyofunga Chama lazima ahakikishe kwamba huyu beki anamgalauza chini. Lazima alale chini au akae kitako. Saa nyingine wanafikiaga kutaka kuushika na mpira wakati wanamuona Chama yuko peke yake na wao wanagalauka. Sasa ile akiacha akiwa anapiga kwa haraka, mimi nina hakika atakuwa na goli nyingi sana. Kwa sababu siku zile alikuwa apige hata tano, lakini hiyo ilomfanya mpaka mtu akae chini kidogo akawa amepunguza morali. Kwa hiyo Chama ni mchezaji wa aina yake, anawaonyesha ukubwa wake ni upi.
Asante kwa
Kweli kweli Yanga Princess ni mwembe wetu wa uani, lakini leo mwembe umekataa kuanguka. Kwa hiyo ina maana tumecheza, wachezaji wamepambana, tumepata goli, lakini mpira ni mchezo wa makosa, makosa yaliyotokea kwa goalkeeper basi imekuwa wameweza kusawazisha draw, wenzetu wameondoka wanashangilia, kwa sababu hapo ndo walipopaacha. Wakitoa draw washangilie, kwa sababu kutufunga tunajua hawatuwezi. Kwa hiyo jinsi gani tulivyorudi nyuma, ina maana tulikuwa na mbio na JKT, lakini tuna mbio na nani wa Fountain Gate. Kwa hiyo nadhani wenzetu watakuwa wametuacha, ina maana tunajiuliza huko kwingine tuwakamate hao, ili hali Turudi pale pale ambapo tulipokuwa juu ya kuongoza ligi.
Kwa sare hii maana yake mmekubali sasa ubingwa mnaoacha kwa Fountain.
Muda bado. Fountain Gate tunamkamata tarehe 5, tunamfuata kwake. Kwa hiyo ina maana hatuwezi kusema tunauacha kwa sababu bado ana mchezo na sisi. Kwa hiyo tarehe 5 yeye atatukaribisha sisi. Ile ya mwanzo aliyokuja hapa nyumbani tulimpiga. Kwa hiyo tunaenda kummalizia kwake ili kuhakikisha kwamba ubingwa tunauacha bado mapema sana. Mapambano yataendelea kwa sababu hii ndio timu ya Tanzania inayowakilisha nchi kwenye mashindano ya klabu bingwa ya wanawake. Kwa hiyo ina maana kivyovyote itakavyokuwa ubingwa lazima tutauchukua.
Na ni mchezaji gani pia leo ameonekana kuwasumbua sana dakika zote 90?
Kutusumbua, mpira umechezwa vizuri. Kuna wachezaji wangu, labda niseme upande wangu man of the match ni nani? Fet Dancer leo alicheza vizuri, lakini nimemwangalia Daniela amecheza vizuri. Mchezaji aliyokuwa anacheza, aliyokuwa na jezi namba 10 wa Yanga, alikuwa anapiga mguu wa kushoto. Kipindi cha kwanza ametusumbua, lakini cha pili alikuja kujijengea kibanda, akaingia mwenye namba 3 alofunga goli. Kiukweli alikuwa anajaribu kupeleka mashambulizi, wamebahatika wametufunga, lakini kiukweli kabisa hawakuweza kuingia kwenye 18 yetu. Walikuwa wao wameishia, imetokea ile ya piga nkupige, wamepiga mkokonokwa, kipa kaenda bahati mbaya, kwa hiyo ndio vile imetokea, lakini hakukuwa na process ya kuweza kutupushi kuja kutufunga. Kwa hiyo ya Mungu mengi ndo pale unapata da ya Mungu mengi, wakaweza kubahatika kwenye hilo.
Mkokonokwa ndo nini mkokonokwa?
Mkokonokwa ile limepigwa tu, bora liende, limekwenda, kipa kaifata, kajua hapa, kapima kwamba hapa nitaichukua, alafu mwisho wa siku alivyokuwa na idaka imedunda, imempita, basi ilivyompita na yeye akawa kasi ndogo na yule alikuwa karibu akafunga.
Piga nkupige. Mzaramo umetamba kwamba Yanga Princess si rahisi kuwafunga na hawatakuja wafunga. Lakini inaonekana msimu huu Yanga upo vizuri. Tukiangalia hata mchezo uliopita mlitoa 1-1. Leo pia mmetoa 1-1. Nadhani Yanga yupo vizuri hasa wapi msimu huu mpaka anakupa tabu kiasi hichi?
Akiwa vizuri angekuwa yuko kwenye juu kule tunagombana gombana, lakini kwenye kugombania ubingwa yeye tena hayupo, anazidi kuporomoka chini. Ina maana yeye kwenye kudraw kwetu kutoa suluhu leo, ame jinsi gani anavyozidi kujishusha chini. Kwa sababu kama mara ya kwanza aliweza kutoa draw, alafu ilitakiwa hii aje kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo mwisho wa siku dakika 78 nadhani ndo kapata goli la mkokono kwa lile, imekuwa furaha kwao, wamepata pointi moja, wamejiona nao binadamu, nguvu imewarudia.
Mwanahamisi Omari Gaucho yule ambaye ameondoka na yule ambaye amerudi, unadhani wanafanana?
Kwenye mpira kuna mapito ambayo unaweza kuwa vizuri alafu baadaye ukaweza kuluzi kidogo, lakini ukifanya mazoezi zaidi na ukiwa makini zaidi ya kazi yako basi unapanda. Kufanana hawafanani. Mwanahamisi yule alokuwa mwanzo aloenda kule na kurudi, unajua alivyotoka kule baada ya yale matatizo kuja, alikuwa amekaa hajacheza, sasa anaingia kwenye kucheza. Kwa hiyo lazima akae arikave ili arudishe ubora wake kama zamani. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ndio yule huyu wa sasa hivi anatakiwa kidogo aanze. Mwanahamisi yule wa zamani akucheza lazima dakika 90 ya kuumiza, ya kujeruhi. Kwa hiyo amepunguza nguvu amepunguza, kiwango kimepungua.
Huyu yupo Doro.
Haya mapitio kwenye mpira ni hapo. Hata ukiangalia labda unaweza ukaangalia Jonas Mkude nungunungu, unamuona alikuwa kwenye wakati mzuri, lakini kwa sasa hivi kidogo kweli na yeye amepunguza. Ina maana bado anaweza kuja akagain, lakini ukimwangalia John Bocco kuna kipindi alipotea kabisa, alafu akaja kwa kasi akawa kila siku anafunga anafunga. Umeona Mwanza kule tulivyoenda kote kafunga. Kwa hiyo mpira una mapitio, wakati mwingine unakuwa unapotea, alafu ukijua kwamba ubora wa kazi yako ukipambana unaweza kurudi. Kwa hiyo hilo ndo lilotokea.
Kumkosa pia Opah Clement leo pia pengine inaweza kawa kikwazo kwenu.
Ni kikwazo kweli kwenye safu ya juu kama unavyojua pale, yeye uaga yupo pale na anafanya matokeo. Ukiangalia sasa hivi yeye magoli yake ni mengi mengi mengi, ina maana. Lakini Simba kwa kuwa chuo cha soka tunafundisha watu, wakishamaliza wakipata fursa ya maisha yao, sisi hatuna roho ya korosho, tunawaachia tu wakafanye mbele maisha yao. Kwa hiyo Simba hatuna roho mbaya, umeona imetokea fursa akapewa fursa yake. Kwa hiyo huwezi
Kwani kuna watu wana roho mbaya? Kuna watu wana roho mbaya?
si unaona kuna wengi wanataka kuondoka, alafu mwisho wa siku mnaendana mpaka mnapelekana TFF, mnapelekana wapi, mnataka kung'oana meno, hao wapo. Lakini Simba umeona, Simba hata ikimwacha mchezaji au imemwacha kocha, basi tunamalizana kwa wema. Yaani hatukai tena tukawa tunagombeleza, tunaanza kugombana. Umeona tumemwacha Chris Mushimba Mugalu, mkataba ulikuwa bado, kaondoka kwa wema na furaha tele. Meddie Kagere ameondoka kwa wema, furaha tele, lakini Pascal Wawa pia, kila mchezaji unaona anayeondoka anaondoka kwa furaha.